Okay, karibu mtazamaji wa Rimoy Digital bwana, na katika pitapita zangu baada ya Yanga kushinda mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji kwa magoli 4-0, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kupitia mtandao wake wa Instagram amemtupia lawama kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime juu ya kauli zake. Ahmed Ally ameandika kuwa Dodoma Jiji jana akafungwa magoli mawili ya uongo, mmoja la offside na pili penati ya uongo, lakini kocha wao hajalalamika kuonewa wala kudhulumiwa. Zaidi amesema amestahili kufungwa. Rejea mechi ya Dodoma Jiji versus Simba, baada ya sisi kufunga goli la penati ya halali, alitoa mapovu kulaumu waamuzi. Yote ni kulaumu waamuzi, yote ni kuaminisha watu kuwa tumedhulumiwa na kutaka kutia dosari kazi nzuri inayofanywa na Simba Sports msimu huu. Nimeyasema haya ili wanasimba tuone vita ni kubwa iliyo mbele yetu, ni namna gani wapinzani hawapendi kufungwa na sisi, lakini wanafurahi kufungwa na wengine. Ndiyo maana haishangazi kuona tunapata ushindi wa jasho na damu. Wale wanaosema tunashinda lakini tunashikilia roho, sio kwa sababu tu ya ubora, ni kwa sababu wapinzani wanauma meno kupitiliza, na sisi ndio tunapenda ushindani wa aina hiyo. Kuelekea mechi zijazo, wanasimba tunapaswa kuunganisha nguvu kweli kweli. Tupambane kwa nguvu sawa kuhakikisha kutimiza malengo yetu, amesema Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtupia lawama Mecky Maxime ambaye ni kocha wa Dodoma Jiji baada ya mchezo kutamatika wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans ambao ulichezwa jana katika dimba la Jamhuri Dodoma. Na baada ya mchezo kwenye yale mazungumzo na waandishi wa habari, Mecky Maxime hakuonekana kulalaumu vitendo ambavyo vimetokea kwenye mchezo ule. Zaidi alikuwa akisema ya kwamba anastahili. Je, ni lazima sana kwa hizi timu mbili kuwa na upinzani wa aina hii wa kupelekea kwamba kama juzi baada ya Simba kupata penati, Yanga walikuja juu kusema kwamba kuna mtu anatembea na waamuzi. Lakini pia licha ya hapo Yanga amefunga goli dhidi ya Tanzania Prison, goli ambalo lilifungwa na Ibra Bacca. Lawama zilikuwa nyingi pia. Je, hiki ambacho kinaendelea kwenye ligi yetu, unaona ligi inakoelekea ni kuzuri ama itakuwa inaelekea kwenye mazingira ya aina gani? Tupia comment yako hapo, mimi nitapita nayo. Wewe ambaye ni mwanasoka unafuatilia Rimoy Digital.